Katika makala ya Mwihua Mwema ambayo amekuwa akiangazia maisha ya Gilbert Kibet ambaye alitumikia kifungo cha miaka 8 gerezani na ambaye sasa amebadilika. Makala hayo hii leo yanakupeleka hadi katika kijiji cha Sirikwa huko Molo alikozaliwa Gilbert, ambapo jamii, familia, kanisa na uongozi wa kijiji ulimpokea vyema. Aidha, jamii imetolewa wito wa kuwakubali wafungwa waliomaliza kutumikia kifungo chao na waliobadilika kitabia ili waweze kurejelea maisha yao kama raia huru na wala si kuwanyanyapaa. Hayawi hayawi huwa asubuhi na mapema siku ya Jumatatu ya tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2018 tuliwasili tena katika gereza hili la wanaume la Nakuru kuandamana na Gilbert hadi nyumbani kwao, ikiwa ndio anaanza safari yake ya uhuru baada yake kuishi kwenye gereza hili kwa zaidi ya miaka 8 na kwa sasa anatoka nje akiwa ni kijana aliyekomaa.
Mnamfurahia Gilbert lakini mlikaa naye mzuri, alikuwa mtu mzuri.
Lakini hilo lisingetimia pasina wafungwa wenzake haswa waliokuwa wakiabudu pamoja kufanya ibada maalum ya kumpa mkono wa kwaheri na pia kumtakia kila laheri anapoanza maisha yake kama raia huru.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo ambao ni siku ya furaha. Ndugu yetu Gilbert Korir, Mungu ametenda miujiza na amefungua njia ya kuelekea nyumbani. Wewe kwako lili ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Mara tu baada ya kuagwa ikawa sasa ni kubadilisha sare hii na kuvalia vazi la kiraia. Naye mkuu wa gereza hili Japhet M. Onchiri ameeleza kuridhishwa kwake kufuatia kubadilika kwa Gilbert, huku akimtakia kila laheri anaporejelea uhuru wake.
We have done our best in the setup in the prison by training you, by giving you a certificate of grade 3, and you are waiting for grade 2 the certificates to come. These are so an indication that we have done our best. And let not this go into drain, because I want you to go home and actually engage yourself in any work pertaining to the carpentry section which you have actually in the prison, so that it can keep you busy and also give you some money to start living life outside there. On that, what he has done most is to accept Jesus as his personal savior. That is the most thing which he has done, which has made us also proud. Because even if we use chains and physical twists and molding these people, if somebody is not spiritually rehabilitated, then we are doing nothing.
Kwa sababu ya Gilbert kuzaliwa mara ya pili kwa kuyatoa maisha yake kwa Yesu, Askofu Samuel Kimathi wa kanisa la Beyond Limit lililo mjini Molo alikuwa hapa kumpa mawaidha kadhaa, ikiwemo kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyemlinda kwa miaka aliyokuwa humo gerezani na pia kumsindikiza nyumbani.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba mnafanya kazi nzuri ya kuwasaidia wafungwa ambao wamekuja hapa, mnawafanyia rehabilitation, na sana sana kanisa hapa kupitia kwa mchungaji Ng'eno wamefanya kazi mzuri kuwahubiria hawa watoto wetu ya kwamba hata ikiwa wamefungwa mioyo yao haijafungwa, na wale ambao wamebadilika kama Gilbert, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Gilbert amepata kumpokea Mwenyezi Mungu kama mwokozi wake hapa katika prison. Na sisi kama kanisa tunajua ya kwamba tuna jukumu la kuwasaidia hawa vijana wakirudi kule nyumbani ili waweze kusettle down.
Hatimaye lango kuu la gereza likafunguliwa.
Akiwa amevalia nadhifu kama raia aliye huru, huku uso wake ukijawa kwa tabasamu. Aliandamana na baadhi ya askari wa magereza pamoja na mkuu wa gereza Bwana Onchiri kama mtu ambaye sasa ni huru. Chanda chema huvikwa pete, ndivyo imekuwa kwa Gilbert kutokana na utiifu aliouonyesha alipokuwa akitumikia kifungo chake. Alikabidhiwa cheti cha grade 2 cha kufuzu ufundi wa utengenezaji wa samani. Kiti hiki maridadi na bakora hii ndivyo alivyokabidhiwa Gilbert, ikiwa ni alama ya kile alichokifanya hapa gerezani. Kwa mujibu wa mchungaji wake Bwana Ngeno, kuna vyeti vingine viwili vya mafunzo ya Biblia vya kiwango vya stashahada ambavyo Gilbert amevipata baada yake kupewa mafunzo hayo na kufanya vyema. Naam, ni katika gereza hili ambapo Gilbert ameishi hapa kwa muda wa miaka 8 unusu, ikiwa kwamba kipindi kirefu cha ujana wake alikuwa ndani ya gereza hii, na hii leo ndoto yake imekuwa si ndoto tena, kwani sasa ameanza safari ya maisha mapya nje ya gereza hili la Nakuru. Safari ya kuelekea nyumbani kwao Molo, eneo la Sirikwa, ikaanza. Akiwa amebebwa kwenye gari hili la kifahari, tulisafiri kwa takribani lisali moja unusu. Hatimaye tukawasili katika kanisa hili la Calvary AGC kijijini Sirikwa, tulikowakuta wanakijiji tayari wanamsubiri kumkaribisha mwanao waliyemkosa kwa muda mrefu, huku wengine wakishindwa kuzuia kutiririkwa na machozi ya furaha. Kisha ibada kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani ikaanza.
Jesus is the reason why we are here. Na ni Yesu ambaye Gilbert amekutana naye pale gerezani.
Huyu si ex-prisoner tumewaletea hapa. Hii ni mafuta tumewaletea. Hii ni mafuta. Na the area you realize ya kwamba hii ni mafuta tumewaletea, the better.
Zamu ikawa ni ya wachungaji na wanajamaa kuzungumza.
Kuhakikisha ya kwamba huyu kijana ametulia, ya kwamba anajisikia ako nyumbani.
Sababu tunaposherekea hapa, hata mbinguni sherehe ndiyo nyingi.
Amu yekimi yuto tugul okot kipsengwet koboiboi zaidi kosir ko inye neimi yu mamaken kiy makosa nekikiyai.
Kwa hivyo wewe uliye hapo, haijalishi makosa umefanya, ikiwa Yesu alikufa msalabani, alikufa kwa sababu yako.
Ngot ko kime Kristo en kimurtoiyot.
Hatimaye ukafika wakati wake Gilbert.
Si kuna magari ambayo hata unakuta kwamba zilianguka lakini zinataka kutengenezwa tena ama ziuzwe zikiwa scrap. Mimi nilikuwa mmoja wao. Mimi nilikuwa scrap. Lakini baadaye nilipoingia kule kwa garage, sema garage. Niliingia garage, nikaundwa nikatengenezwa. Baada ya kukua, sigari ikishaundwa ikakuwa mzungu, muhindi anapounda gari, baadaye imeshakuwa ilikuwa scrap, aliushiwa shilingi 5,000, ile gari imekuwa kitu kizuri. Anaipeleka showroom, mtu anakuja anasema, "Hey, muhindi bwana, hii gari uliitoa wapi? Hii ndio unaona kwamba ni the best kabisa. Unauza pesa ngapi?" Muhindi anamwambia hii ni 2.5 million. Na hakuna kunegotiate. Na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya.
Kisha ukawasili wakati maalum sana ambapo wachungaji wa magereza wakiongozwa na mchungaji Ngeno na mchungaji mwenzake Juma kumtoa Gilbert na kumkabidhi kirasmi kwa kanisa, uongozi wa kijiji na kwa wazazi, shughuli iliyoendeshwa kama vile bibi harusi anavyokabidhiwa kwa mumewe, huku leo ikionekana kwamba ni harusi yake Gilbert ya kupokelewa rasmi kama raia mwema na mcha Mungu. Ukawadia wakati wa zawadi,
Asanti, asanti. Tunashukuru Mungu.
na kama ilivyo ada, sherehe si sherehe pasi na mankuli. Yale unayoyaona hapa katika kanisa la AGC Sirikwa si kwamba ni harusi ama sherehe nyingine yote ile, la hasha, lakini furaha ya wanakijiji kumkaribisha mwana aliyekuwa amepotea hatimaye amepatikana.
Majina ni Elijah Cheruiyot ambaye ni area chief wa Sirikwa location. Niwahakikishe ya kwamba huyu ni mtu nimemsahau na ninamkaribisha katika society.
Nilipoona hii mtoto wetu amerejeshwa nyumbani na serikali nikafurahi. Mimi nasapokea hii kijana yangu nyumbani, hatuna uadui na yeye, napenda yeye kabisa.
Naambia Mungu asante, sababu wakati huyu msichana alishikwa sikuwa na furaha.
Mimi ni mimi peke yangu, mzee yangu asikii na aongei. Sasa mimi nilikuwa naambia Mungu nipee nguvu na unipee maarifa na nifungulie njia ya pesa, sababu hakuna jambo lile ambalo utaisafanya bila pesa. Mimi nilikuwa naenda nachoma makaa ama mimi naenda kibarua ndio nitumie kwenda fare kwenda Nakuru.
Tulifunga safari tukavuka milima na mabonde hadi nyumbani alikozaliwa Gilbert. Kutokana na miinuko na mitelemko hii, tulienda kwa mwendo wa kinyonga, tukipelekwa aste aste na nahodha wetu Peter Dhombe, huku mnasa picha John Muigai akichukua mandhari hii ya kuvutia. Tulitumia dakika 20 hivi kutoka kanisani hadi kwenye boma hili. Kutokana na ukosefu wa barabara ya gari kufika hadi katika boma la kina Gilbert, ilitulazimu kuegeza magari yetu umbali wa mita chache na kutembea kwa miguu hadi kuwasili katika boma hili lililo karibu na mpaka wa Nakuru na Kericho. Na eneo hilo la mlima unaloliona ndipo mpakani penyewe. Hapa napo sherehe imenoga.
Siku ya leo ninayo furaha kubwa sana, ni kama ndoto kwangu, ni kama kusaliwa mara ya pili. Na kwa hayo yote niseme kwamba Mungu hubadilisha mtu kutoka kitu kibaya na kuwa kitu kizuri. Nashukuru Mungu kwanza kabisa ni kwa sababu amenitoa mahali mwanadamu angeweza kunitoa, akanikomboa, baadaye kisha akanitengeneza kile kitu ambacho yeye alikuwa anataka nikue.
Gilbert anasema alipoondoka kwenye boma hili aliacha nyumba hii pekee, na sasa mambo yamebadilika japo kwa kidogo sana. Askari hawa magereza ambao pia ni wachungaji hawangeondoka hapa pasina kuzungumza na vijana hawa wa eneo hili kuwaasa dhidi ya kufanya visa vya utovu wa nidhamu. Sasa Gilbert ameanza safari yake kama raia mwema wa taifa la Kenya, huku wanajamii hawa wakionekana kumkubali na kumkaribisha tena kama mwenzao. Enali Luseno, Jamvi la MBCI. Haya basi, Mungu hubadilisha kitu kibaya na kuwa kitu kizuri. Msemo wake ama ukiri wake Gilbert Kibet ambaye ameishi gerezani kwa miaka 8 baada ya kuhukumiwa kwa makosa ya kujaribu kuua, na sasa ni kijana ambaye anamcha Mungu na yuko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu.